Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Kwako unayeishi hauna thamani kwa sababu ya uraibu unaotafuna maisha yako. Kama leo hii umejikuta ukiketi peke yako, moyo wako umejaa huzuni na hatia, macho yako yakikumbuka makosa uliyoyafanya na maisha yako yakiwa kama yamebanwa na minyororo ya uraibu, basi fahamu hili, hauko peke yako. Watu wengi wanaopita katika maisha haya wanabeba mapambano ya ndani yasiyoonekana. Wengine ni watumishi wa Mungu, wengine ni walimu, wengine ni viongozi, wengine ni vijana waliolelewa vizuri, lakini wanalia kimya kimya kwa sababu ya uraibu unaowatafuna. Punyeto, pombe, ngono, sigara, bangi, video za ngono, mihadarati, kamari na hata mitandao ya kijamii. Uraibu hauondoi utu wako, uraibu hauondoi kusudi lako, uraibu hauondoi nafasi yako mbele za Mungu. Unaweza kuwa umeanguka mara nyingi, ukaahidi hutafanya tena, lakini ukajikuta umefanya tena. Unaweza kuwa umeomba sana, umeombewa sana, lakini bado hujaachana na hicho kilichoingia kwenye damu na akili yako. Lakini bado Mungu hajasema neno la mwisho juu ya maisha yako. Fahamu ukweli huu muhimu. Uraibu ni ugonjwa wa akili, si mapenzi yako. Usijichukie kwa sababu ya uraibu wako, badala yake jichukulie kuwa huruma na tafuta msaada wa kitaalamu. Hii ni suala la kibiolojia tu au kisaikolojia na la kiroho. Kuna watu waliofunguliwa kupitia ushauri na saa, tiba ya akili na maombi ya kweli. Maindugu, wewe bado ni wa thamani, usijichukulie poa. Uraibu unaweza kukupata kupaka matope ya aibu, lakini haubadilishi dhahabu iliyoundwa kuwa. Mungu hakufanya kosa kukuumba na hawezi kukuacha kwa sababu ya udhaifu wako. Mungu hachagui wakamilifu, anawakamilisha waliokubali kusaidiwa. Kuna watu walikuwa mateka wa uraibu wa miaka mingi, lakini leo ni mashahidi wa ushindi. Kwa nini isiwe wewe? Jiulize, kwa nini usiwe wewe? Anza kwa hatua ndogo. Leo sema, sitashinda leo yote, lakini nitaanza kujenga kesho yenye matumaini. Fanya haya kwa hatua. Tafuta mtu wa kukusikiliza ambaye hatoi hukumu. Jitokeze kwa mtaalamu wa saikolojia au mshauri. Omba kwa uaminifu hata kama.